Star wa muziki nchini Diamond Platnumz amemjibu mchekeshaji kutokea Kenya ambaye ni Eric Omondi ambaye alidai ya kwamba wasanii wa Kenya kila siku wamekuwa hawapewi thamani kwenye show zao ambazo zimekuwa zikiandaliwa na badala yake wamekuwa wakipewa wenyeji thamani zaidi kuliko wamekuwa wakipewa wale ambao sio wenyeji nchini kwao kuliko wale wa pale pale nyumbani. Sasa Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare na sisi huu ujumbe, na of course hii ni message ambayo inaenda kwa Wakenya, lakini pia hii ni message ambayo imeandikwa kwa ajili ya mchekeshaji Eric Omondi ambaye pia juzi juzi alitoka hapa hapa nchini Tanzania. Sasa nini ambacho amekiandika Diamond Platnumz? Diamond Platnumz ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atabariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows at the headliner. Siku zote ulipokelewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa. Sasa wala campaign za we want 75% Tanzanian comedians walijiasesi, wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, sema zikaanzishwa Cheka Tu. Sasa baki na platforms mbalimbali za stand up comedy ambazo zilianzisha stand up comedy, comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Anasema juzi tu alikuja Bien Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali Afrika Mashariki. Anasema Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz Simba ameushare kupitia Insta story yake kwa siku ya leo baada ya kuona ujumbe wa Eric Omondi akiegemea ama akimtetea Willy Paul kutokana na kile ambacho kilitokea kwa siku ya jana. Of course mambo yamezidi kuwa mengi kweli kweli, lakini kwa in case you don't know kile ambacho kilitokea siku ya jana ni kutokana na Diamond Platnumz kuweza kushindwa kuperform kama jinsi ambavyo ilitegemewa baada ya vuta ni kuvute ambayo ilitokea kati yake na Willy Paul. Of course kuna chuki ambazo zilionekana waziwazi ambazo pia zimeendelea kujadiliwa kupitia mitandao ya kijamii. Nimeona pia kwenye account ya Instagram ya Diva ambaye ni mtangazaji wa Wasafi ameweza kushare pia maoni yake juu ya kile ambacho Eric Omondi ameonekana kikitetea kwa Willy Paul. Sasa ni nini ambacho Diva amekiandika? Pia unaweza kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram na kuona kile ambacho Diva the Boss ameonekana kukasirishwa zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea. So Diva tu watu mbalimbali, hata Mwijaku pia DC wa Insta, na ikumbuka post yake ambayo aliiweka muda mchache uliopita kupitia akaunti yake ya Instagram. So tuna time na naweza nikaisoma hapa kupitia Dream TV. Mwijaku aliandika, Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimuziki. Kaendelea kwa kuandika kwamba punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe sijui Willy Paul unajifanya mjuaji na mziki hujui. Umeona bana. So put some respect kwa Mwambino.
Na msanii yoyote anayekuja kutoka Tanzania. Huu ni ujumbe wa Mwijaku ambaye pia aliweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram kutokana na kile ambacho kilimkuta Diamond Platnumz kwa siku ya jana. Of course ni moja kati ya vitendo ambavyo pia vinatakiwa vikemewe sana, ni vipigwe vita sana kutokana na kile ambacho wao wameamua kukianzisha. And natamani kuona baadhi ya wasanii wakubwa Kenya wakilizungumzia hili, mtu kama Khaligraph Jones ambaye anaujua upendo wa Tanzania, lakini pia natamani kuona mtu kama Bahati ambaye amefanya kazi na msanii Diamond Platnumz, amini ashafanya kazi na wasanii ambao wamepitia pale WCB Wasafi na ashaalikwa pia kwenye baadhi ya parts za Wasafi na vitu kama hivi hapo. So wajitokeze na watoe matamko kutokana na haya ambayo yanaendelea ama kutokana na kile ambacho kilifanywa kwenye Furaha Festival siku ya jana. Mimi naitwa Manon na hii ni Dream TV. Nilikuwa napita tu ama najaribu kukupitisha juu ya kile ambacho kinaendelea. CEO wa Wasafi Diamond Platnumz ameshatoa kauli yake kuhusiana na kile ambacho Eric Omondi alikizungumza. And mimi naomba niishie hapa. So tutakutana next time kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi.